Ni vitu gani 10 ambavyo una hivi ni lazima uwe navyo siku zote, aidha kwenye gari au kwenye pochi?
Cha kwanza nguo, lazima nitakuwepo na nguo kwa sababu naenda sehemu tofauti tofauti. Cha pili nitakuwepo na body spray au perfume. Cha tatu lazima nitakuwepo na makeup. Nitakuwepo na wanja. Nitakuwepo na kitana. Yaani kitana siwezi kusahau. Nitasahau vitu lakini sio kitana. Yeah.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Lakini si umeokoka Biblia?
Yeah, nakuwa nayo Biblia, nakuwa nayo pia, sio tu kwenye gari, lazima nyumbani kwangu nakuwa na Biblia anytime. Yaani na Biblia kama tatu nyumbani.
Na vipi shape yako ukiwa mtaani? Hamna kitu ambacho kinakukera labda au unafurahiaga watu hawakusumbui sumbui?
Kila anapopita, hii ni wavulana, wakina mama wakati mwingine anakuambia binti samahani, unashtuka hivi, labda anakuambia kitu cha mtu, anakuambia u mzuri, una shape nzuri. Yaani wanawake wananisifia.
Ni DM gani ambayo ushawahi kupokea ikakushtua kweli?
Yaani kwanza, yaani kwa siku napokea kama labda message laki 500, 300, lakini sasa sio kwamba sisomi, nazisoma. Mtu anaweza akakwambia ni sizisomi, natumia namba za simu tu. Namba za simu DM nyingi sana.
Na wanasemaje?
Kila mtu anataka kutoka out na mimi, anataka kunipeleka sehemu fulani, mwingine anakwambia nataka nikupe ofa ya kwenda Dubai, so asijibu.
Kwa hiyo unatizama vigezo gani mpaka mtu unaweza ukatoka naye mpaka ukaenda naye Dubai nini? Maana najua katika hizo DM lazima kutakuwa kuna watu ambao kidogo wanakuvutia.
Cha kwanza sio kwamba naangalia vigezo gani, naangalia kwanza mtu mwenyewe anavyo DM, kwa sababu unajua mtu anapokufuata Instagram anaku DM, na maana kwamba ni tabia yake. Unajua nikitaka kudate na mtu sitaki mtu mwenye mambo mengi sana, mtu mwenye vitu ya mtu wa kawaida ambaye nikiona kwamba akinivutia then naweza nikadate naye.
Ushawahi kudate na watu wangapi?
Wengi sana. Hata sikumbuki. Sikumbuki. Yaani wengi sana na siwezi kukumbuka kiukweli. Hata hey, bwana nikiwapanga hapa, yaani siwezi kukumbuka.
Tajia hata wawili basi ambao unawakumbuka hao walikuwa ni vipenzi vya roho kabisa.
Wengi sana. Alafu sikuwahi kubahatika kuweza ku fall in love kihivo. Ilikuwa tu ni like sometimes una feel kuwa na mtu lakini sio ile unakuwa ume fall in love sana, kwa sababu sisi ni mimi ni binadamu, majina sio yanajirudia rudia, yaani wengi sana.
Ushawahi kuwa na mtu kwa sababu ya pesa?
Yeah.
Na kiwango gani ambacho kinakuvutia mpaka unaweza ukawa na mtu?
Mtonyo tu kwa sababu
Hamna kiwango.
inategemea. Hiyo ni private. Au unaamua kumdate mtu kwa sababu anakupa. Yaani unajua pesa ina vishawishi vikubwa sana kwenye maisha yetu, so isha kutokea mara kibao.
Wasanii wetu wa Bongo wamekalia sana kwenye show off. Yaani sehemu yote yenye kamera wenyewe lazima wajipange. Alafu unakuta hawana hata hela.
Wadamshi yani wavae waonekane.
Yaani ilimradi waonekane, alafu unakuta hawana hata hela. Yaani uko radhi aende akakope. Wewe kwako wewe vipi? Unakuwaga unakopa na wewe ukaenda sehemu au inakuwa vipi?
Yaani asilimia kubwa wanaofanya vile wana ile fake life. Ukiingia ndipo unaonekana unakuwa na muonekano fulani kwa watu kwamba unavutia, lakini una ile fake life. Sehemu anayolala yenyewe ni hatari, unakuta unaingia umeinama hivi, wana maisha magumu sana. Sasa kwa wasichana kiukweli, yani utamuona kapia kwenye maduka fulani, kwenye magari mazuri, kavaa vitu vizuri, unakuta vile vitu ameviazima kwa mtu. Ila mimi kwa upande wangu hapana, mimi sio mtu wa matukio sana. Sipendi hata kwenda kwenye, yani sio mtu wa hivyo. Yeah.
Alright, huyo alikuwa ni Pretty Kind. Naitwa Leila. Hii ni Break. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya CloudsMedia. Until next time.